Na nina sijui kwa nini dakika hizi za mwisho nimechukulia uwepo wa Origenes kama jambo la kiroho kabisa. Ndivyo ninavyojaribu kutafsiri uwepo wake hapa leo, na nachukulia kama kitu cha kiroho kwa kulingana na majira ambayo tuko nayo kwenye huu mtaa wetu wa Vetenari. Tuko kwenye kipindi ambacho Origenes na washirika wengine wote, ili jengo halitutoshi tena. Ili jengo halitutoshi kama mnavyoona. Hata tukija kwenye Jumapili za kawaida, Mungu ametupa neema ya mwinjilisti mwajibikaji sana. Kwa hiyo kanisa limeshajaa. Kama tulivyoona, tumekaa wengi mpaka wengine wamekaa nje. Na sasa hivi kanisa, yani watu walioko nje ni wengi mara mbili ya sisi tulioko hapa ndani. Hasa, lakini atukuzwe Mungu, kazi ya ujenzi inaanza. Mafundi wetu wamekuwa hapa wiki nzima, wamepima, yani kupima tu kiwanja hii sijui siku 3 au 4. Siku 4 yani wanakuja tu ni kupima tu, kupima tu. Kulikuwa kuna makamba kamba mengi hapo, nafikiri waliweka chokaa badala ya kamba. Kwa hiyo kwa wiki iliyoisha siku 4 nzima zilikuwa ni kupima tu. Na taarifa alizonipa mwinjilisti ni kwamba wiki inayoanza kesho itakuwa sasa ni kuanza kuchimba msingi. Msingi wa kanisa linalojengwa hapa, msingi tu ni milioni 30. Huo ni msingi tu, yani msingi tu milioni 30. Ni hela nyingi, na kama mtaa hatuna yote, lakini huku rohoni tunayo. Hiyo hela huku rohoni kwa kweli tunayo. Tuna imani ngoma itatoboa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunaomba tuungane wote kwa maombi. Kazi inaanza kesho, lakini naendelea kuwaomba washirika wa mtaa huu tujitolee nguvu kazi tafadhali. Mwinjili, weka utaratibu, watu waje, hata kama tuna hela basi tuchimbe chimbe angalau. Wamama, vijana tuchimbe wenyewe kupunguza gharama. Hiyo ni wajibu mkubwa ambao tuko nao, tunauanza mwaka huu, na kama ishivyo Kristo mpaka 2026 iishe, tutakuwa tumesogea mahali kwa msaada wa Mungu. Bwana apewe sifa. Hewa sharika, marafiki zetu mliokuja hapa, siku tukiona mwinjilisti amekutembelea, amekuomba chochote, tushirikianeni jamani. Huu mtaa wetu ambao ni wa misioni, tujenge jengo zuri. Baada ya miaka kadhaa tuwe na jengo kubwa pia hapa Vetenari. Kwa hiyo kwa maneno hayo, ujumbe wangu mkubwa ni mwachie Origenes. Mwinjili pia naomba unikumbushe tukamsalimie na mama kabla huu mwaka hujaisha, mama mchungaji. Mama mchungaji tutamwambia tuombee. Origenes tutamuomba atuombee, lakini atutengenezee mazingira, maana pia na yeye ni mtu mwenye network kubwa. Aendelee kudokeza dokeza marafiki zake. Bwana apewe sifa. Lakini mzee Manga na mwinjilisti, naomba sana maneno yasidondoke chini bure. Kwenda kwa mama mchungaji Masawe, yule ni kumsalimia na kumtakia Christmas njema. Kwenda kwa Origenes hata kama Januari, yule ni kwenda kumuomba kwa habari ya mipango yetu ya mwaka 2026. Naomba kuwasilisha. Mungu atubariki, Mungu awabariki sana.
Engare Nairobi, Engare. Kijito cha maji